Hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kanisa la Moyo Safi wa Bikira Maria la Unga Limited jijini Arusha, katika kuwasaidia vijana wanaotoka katika mazingira magumu kuweza kujikwamua kwa kupata ujuzi utakaowezesha kujiajiri na kuajiriwa, wameanzisha vyuo viwili vya ufundi, chuo cha kwanza kikiwa ni karakana kutengeneza magari cha St. Gabriel na chuo cha pili ni cha ushonaji cha Moyo Safi. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Baba Askofu Isaac Amani, amezindua leo hii vyuo hivyo viwili, na hapa ni katika chuo cha ufundi St. Gabriel.
Kwanza mwaka 2025.
Mwaka 2023, kamati tendaji na kamati ya uchumi, mipango na fedha za parokia hii ya Moyo Safi wa Bikira Maria Unga Limited ilikuomba wewe na waandamizi wako kupitia paroko kukiendesha chuo hiki badala ya kamati ya fedha ya jimbo, na tunamshukuru Mungu ombi letu hili mlilikubali. Asante sana Baba Mhashamu Askofu na waandamizi wako. Tulianza kwanza na ukarabati wa jengo katika ujumla wake. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ukarabati huu kwa ujumla uligharimu fedha za Kitanzania shilingi 150,890,000, ambazo ni michango ya wanaparokia wenyewe kutokana na sadaka za kawaida na shukrani ya mavuno kwa miaka mitatu. Tumefanikiwa kuwa na walimu na wanafunzi kwa fani zote tatu. Moja, ufundi wa magari, yani motor vehicle mechanics. Mbili, ufundi wa kuchomea, kunyosha na kupaka rangi magari, bodyworks and spray painting. Tatu, umeme wa magari, auto electric. Wanafunzi wanapata vipindi vyote kwa fani zote tajwa kupitia walimu mahiri wapatao 6. Kwa sasa bado wanasoma kwa nadharia, na hapo siku za usoni kadiri ya mtaala wao wa masomo wataanza mafunzo ya vitendo.
Ujasiri wa kuona fursa kwamba kituo kimekaa miaka mingi kwa kweli, na ilipofika mwisho wa mwaka tunajiuliza kina faida gani kwa jimbo. Jibu likawa ni changamoto, na waliopitia pale kwa mafunzo ama kwa huduma gani, tuna takwimu gani, ripoti gani ya kuridhisha, haikuonekana. Basi lile wazo lake kwamba parokia iko tayari kutumia fursa hii kufikia malengo ambayo ni ya kikanisa hasa. Sio rahisi hata wale wanaosoma kupata kazi. Tunawaona wengine ni walimu, madaktari, wako barabarani wanahangaika watafuta nini kazi. Na mfumo sasa hivi wa serikali kuweka ladha fulani, sio tu mtu anajivunia kuwa na cheti, bali apate maarifa ya kujitetea katika maisha, lakini hasa swala la ubunifu. Watakaopona ni wale wenye ubunifu. Ndivyo hata kwenye Kiingereza survival of the fittest. Kama tunasikia maji yako mahali fulani kilomita 20 ndio upate maji, wenye nguvu ya kufika kule watapata maji, wale ambao ni wanyonge hawatapata maji. Uongo kweli? Ni chuo ambacho lengo lake ni kufungua mlango wa matumaini kwa vijana. Ninaomba hivi.
Kwa majina yangu naitwa Sifaeli Peter Thomas, ni makamu mkuu wa chuo cha Mtakatifu Gabriel kinachopatikana mkoani Arusha. Tunatoa kozi tatu katika chuo chetu cha Mtakatifu Gabriel ambayo ni ufundi wa magari, motor vehicle mechanics, auto electrical engineering pamoja na panel beating and spray painting. Tunawakaribisha vijana wote wa Kitanzania wenye nia ya dhati ya kujifunza ufundi. Tunatoa huduma hizo na pia tuna vijana wapatao 50 kwa sasa wa mwaka wa pili na tunao vijana wapatao 10 wa mwaka wa kwanza. Kwa hivyo basi Chuo chetu kinamhakikishia kila atakayepata mafunzo katika chuo chetu kuwa ataweza kujitegemea na ataajirika katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu.
Na hapa katika chuo cha ufundi cha ushonaji cha Moyo Safi.
Chuo cha Ufundi cha Moyo Safi wa Bikira Maria Unga Limited kilianza kutoa mafunzo rasmi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 kikiwa na wanachuo 48, wengi wao wakitokea katika mazingira na viunga vya mtaa wa Unga Limited. Mafanikio. Kwa juhudi za Jimbo Kuu kupitia idara ya WeedGuard pamoja na parokia ya Moyo Safi Unga Limited, tumefanikiwa kutoa mafunzo ya ushonaji kwa wanafunzi. Mpaka sasa wamekuwa na hatua nzuri ya kuweza kushona nguo za kike na za kiume baadhi. Lakini pamoja na hayo, wamejifunza pia kutengeneza mikoba kama sehemu ya ujasiriamali. Malengo. Kwa kuwa kozi hii itatumia muda wa mwaka mmoja, tunalenga kutoa mafunzo bebevu ili kupata mafundi bora na wenye ustadi wa hali ya juu. Na pia tunatarajia kufungua kiwanda kidogo cha kuzalisha nguo za aina tofauti kama vile nguo za komunio, za kipaimara, za shule na hata kuchukua oda ya nguo za kawaida na sio za matukio tu.
Kwa hapa kuwa hivi palivyo pamegharimu milioni 39, ambapo milioni 9 ni za kutoka michango ya waamini na milioni 30 ni mkopo wa SACCOS jimbo ambao tunaurejesha kila mwezi. Na kwa wao wenyewe hawa wanaosoma hapa wanachangia kila mmoja. Tukasema kwa ofa hiyo ya mwanzo ya kulipiwa chakula na walimu, basi japo kozi ni ya mwaka mmoja na nusu, wenyewe wachangie 1000 tu kwa siku wanapokuja, kwa sababu ya huo ufadhili, hiyo ofa, kwa sababu ni awamu ya kwanza. Lakini baba, tuseme kwamba kuna baadhi wamerudi nyuma, wameshindwa ile 1000 kwa siku, ambapo akija hapa kuna wanaokuja asubuhi saa 3 mpaka saa 7 hawaendi nyumbani, wanapata chakula, na wale wa mchana wanaoanza saa 8 mpaka saa 11 huko wanakutana na wale wa asubuhi wanapata chakula kwa pamoja hapa. Kwa hiyo wale wanapata chakula wa asubuhi wanaenda nyumbani, lakini wale wa mchana wanapata chakula wanaingia darasani. Lengo letu kubwa baba ni ule umisionari tu, ule mlango wa matumaini uliosema, ile fursa, ili kuwakwamua pia wale kwenye mazingira magumu sana. Lakini tunaweza kuona kwamba kama ilivyoelezwa kwenye risala, wengine wamerudi nyuma kwa sababu hana uwezo wa kupata 1000 kwa siku ya kuja hapa. Kwa hiyo hao ndio hicho kilio, na sasa Widgard wamemaliza mwaka jana mwezi wa 12. Kwa kuanzia Januari hii ni parokia sasa igharimia walimu chakula, kuhakikisha kwamba hawa wanapata elimu. Na ndio maana tukasema basi kwa nafasi mbalimbali ulizonazo za huku na kule, kama unavyofanya sehemu nyingi, uendelee kuwa kipaza sauti kwa hawa ili tuone. Kwa kweli lengo si faida pase. Tukisema faida hawezi, tutawachaji kama 1000 mtu hawezi kuja, sasa utafanyaje? Labda tutakuja kuipata baadaye.
Kuna mchango mnafanya kanisani ya kumpa askofu ili asaidie changamoto kama hizi? Niambieni.
Hamna.
Unajua nguvu yangu ni nyinyi. Kwanza mchango sasa, askofu anaomba mchango Jumapili fulani wa kusaidia kulipa posho wanaosaidia mambo kama haya. Hapo nitazipata mimi. Na ziwe nyingi ya kutosha kwa sababu sio mahali pamoja tu. Kwa hiyo huu ni mradi ambao kwa kweli una kama mtu anawasha moto ili uendelee kuwaka, lazima kuchochea kwa kuni, ongeza kuni. Nikianzia tu kimewekwa hapa, kweli ni fursa nzuri kabisa. Unaona mashine ziko hapo na mabinti wamekaa vizuri, wamevaa vizuri pia, kwamba wameshaanza shughuli safi kabisa. Yaliyowekwa hapa kama lengo kwamba ifike mahali tuchukue oda za shuleni, tushone nguo, watu waje hapa kupima. Ni lengo lizuri, lakini sasa tunamwezeshaje huyu anayejifunza ajifunze kwa usahihi na aweze kutoa vifaa ambavyo vinaahidiwa? Hilo ni changamoto, lakini pia ni fursa ya ukarimu. Hasa mwaka wa Jubilei, Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
In the words of Martin Luther King Jr., the function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education. This we seek to interpret by providing a convenient and serene learning environment which encourages creativity and innovation while instilling discipline and leadership character as well as God-fearing students. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Established with a mission to prepare students for leadership roles and provide